Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuwa na furaha kubwa sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu katika chaneli hii ya YouTube, wewe ambaye umesubscribe, lakini pia viewers wote mnaoendelea kutazama mafundisho mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akiachilia kwa majira na nyakati katika tafsiri za ndoto na katika huduma za kanisani. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Leo nimekuja kuzungumza nayo kwa dakika chache hizi ambazo ninataka nizungumze nawe ambaye umekuwa ukiteswa na ndoto ambazo uliotaga zamani. Kuna watu ambao waliotaga ndoto za kutisha, waliotaga ndoto mbaya, na hizo ndoto tokea wameota zimekuwa hazitoki kwenye ufahamu zao, yani zimekuwa hazitoki kwenye akili zao na kwenye mioyo yao. Yani ndoto aliotaga miaka 5 ya nyuma, aliotaga miaka 10 ya nyuma, lakini hiyo ndoto amekuwa akiukumbuka na aelewi ina maana gani, aelewi inatafsiriwa vipi, lakini amekuwa akiishi nayo ndani yake na amekuwa akizunguka kwa watu wengi kuuliza maana hiyo ndoto, lakini haelewi. Na maisha yako pengine amekuwa akiharibika, lakini pia pengine mfumo wako wa maisha yako umekuwa ukienda vibaya kwa sababu hiyo ndoto ambayo uliota. Sasa leo ninataka niongee na wewe ambaye unanitazama mahali popote pale ulipo. Ninataka uniambie ni ndoto gani ambayo umekuwa ukiota, au hiyo ndoto uliotaga zamani, hiyo ndoto uliotaga pengine ukiwa ni mtoto mdogo, au uliotaga ukiwa shuleni, au uliotaga ukiwa kazini miaka hiyo. Sasa ninataka uniambie hiyo ndoto ili nikupe tafasiri ya hiyo ndoto na maana yake, kwa sababu huwa ninaongea kila siku, ukidharau ndoto unayadharau maisha yako, ukidharau ndoto unaidharau kesho yako, lakini pia pale ambapo unadharau ndoto unaidharau hatima yako kubwa ambayo Mungu amekuandalia. Lakini pia nataka niongee na wewe ambaye unanitazama majira haya. Kuna watu wanaangalia hii video wakilala usiku wao kuota ndoto hawajaiotaga ndoto. Yaani akilala usiku kila anapoamka anakuwa anasahau ndoto ambayo ameota. Nisikilize, ambaye haoti ndoto ni marehemu peke yake. Hata kichaa unayemuona anaokota makopo barabarani anaota ndoto. Hata wewe unayenitazama unaota ndoto. Kinachotokea ni wachawi wanakuwa wamekupofua macho yako ya kiroho. Samsoni mnadhiri wa Mungu alivyokuwepo ana macho yake mawili, alikuwepo ana nguvu ya kupambana na maadui, alikuwa na nguvu ya kupambana na Wafilisti, alikuwepo na nguvu ya kuwapiga na kuwashinda. Kwa sababu gani? Alikuwepo ana macho ya kuwaona maadui zake na kuwashambulia. Sasa maadui alipopata nafasi ya kumteka Samson, jambo la kwanza walilokaa kikao wakasema tumtoboe macho. Walipomtoboa macho Samson akawa haoni. Sasa pengine naongea nawe ambaye macho yako ya kiroho yametobolewa, hayaoni jambo lolote. Unaota ndoto unalishwa vyakula, hauwaoni wanaokulisha. Unaota ndoto unakimbizwa, hauwaoni wanaokukimbiza. Ukiota ndoto otherwise, labda unaota ndoto unaona nyoka, unaona chatu, unaona kenge, unaona viumbe vibaya vinakutokea. Sasa hivyo viumbe vibaya, maana yake kuna mtu ambaye amevaa sura za hivyo viumbe vibaya ili kuja kuleta uharibifu kwako, ili wasije yani usije kuwajua, kwa sababu adui anachokifanya, anajua ukimjua umeshinda nusu ya vita yako. Anachokifanya anakujia kwa maumbile ya nyoka, mara anakujia kwa maumbile ya chatu, ya kobra, ya viumbe vibaya anavitumia. Sasa anavitumia kukushambulia, huwezi kuwaona. Sasa ninataka na wewe pia ambaye huoti ndoto au kuna ndoto ambazo uliotaga zikasababisha hiyo affect, ninaomba ni DM WhatsApp au comment chini ya hii video. Comment chini ya hii video ni ndoto gani ambayo umewahi ota au ni ndoto gani ambayo uliotaga kipindi hicho mpaka leo inakutatiza, au ni mtu alikuotea hiyo ndoto na auelewi hiyo ndoto ina maana gani. Nataka nishughulike na malango ya ndoto. Wewe ambaye uliotaga ndoto ya thamani, uliotaga ndoto ya kipindi cha muda, sasa ninataka nishughulikie ndoto. Naona Roho Mtakatifu amekuwa akinihimiza sana, nimeona nitengeneze hii video. Pengine pia ulikuwa ukifuatilia tu sauti, ulikuwa muone ambaye ana post hizi video kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ni mimi rafiki yako, ndugu yako, mpendo wako wa karibu, kuhani Pastor Samuel Yosia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ninaomba usisahau kusubscribe channel yetu hii. Hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, ninaomba bonyeza hayo maandishi. Lakini pia hiyo ndoto yako ambayo unataka unielezee, ukitaka ndoto yako nifuate private, njoo WhatsApp, namba zangu za WhatsApp ziko hapo kwenye video kama unavyoona. Lakini pia ukitaka ndoto yako isomwe na kila mtu, pengine kuna mtu ambaye aliota hiyo ndoto na elewi maana yake, comment chini ya hii video na Mungu atakubariki. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.